Waislamu, unwani ya khutba ya leo ni alhayatu fi sabilillah, kuishi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni unwani ambayo kiasi fulani yastaajabisha. Hata mmoja katika wanazuoni wakubwa wa tafsiri katika karne hizi, naye ni Sayyid Qutb, katika tafsiri yake ya Fi Dhilali al-Quran ameelezea mambo haya kwamba kwa Waislamu imezoweka ni almautu fi sabilillah, ni kufa katika ndia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini haikuzoweka alhayatu fi sabilillah. Lakini ikiwa tutafahamu kwamba kifo kama kifo hakina thamani, kama vile maisha kama maisha yakiepushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayana thamani. Kifo huwa na thamani kinapofungamanishwa na fi sabilillah, na vile vile maisha huwa na thamani yanapounganishwa na fi sabilillah. Na pamoja ya kwamba mtu anayekufa fi sabilillah huambiwa amekufa shahidi, na katika thakafa ya Kiislamu shahidi ni mtu mkubwa sana, lakini vile vile si lazima tu ufe shahidi ufikie daraja aliyofikia shahidi. Kuna njia nyingi za kufikia daraja ya kama shahidi au zaidi ya shahidi kupitia alhayatu fi sabilillah. Na ndio baadhi ya wanazuoni atuambia itaangalini hii ni aya. Hii aya inatuambia waman yuti'i llaha warrasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Hii aya imetaja daraja nne za watu. Asema yule ambaye atamtii Mwenyezi Mungu, atamtii na mtume, huyo atakuwa na wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha. Katika nani? Daraja ya kwanza minan nabiyyin. Au hatuwezi kufikia sisi, sababu masala ya kuwa nabii na kutokuwa nabii hayako kwenye uamuzi wako. Ni Allahu yakhtar man yasha, Mungu ndo anayechagua atakaye. Daraja ya pili wasiddiqina, daraja ya tatu washuhadai, daraja ya nne wasalihin. Moja katika tafsiri za as-siddiqina ambayo ni daraja iko juu ya shuhada, ni watu hawakufa mashahidi, yani hawakufa fi sabilillah. Wamefanya nini? Ashu fi sabilillah, wameishi maisha yao yote, sio kifo chao peke yao, wamempa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna tafsiri nyingi, sitaki kuingia kuhusu siddiqin, lakini aya yatuonesha wako mbele zaidi ya mashahidi. Riwaya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maarufu inaonena midadul ulamai, wino wa kalamu unaotumika na maulama kuandikia ilmu, kusambaza maarifa, kuelimisha watu, kuamsha watu, ni bora min dimai ashuhada, kuliko damu ya mtu aliyokufa katika njia ya shahidi. Kwa hii moja ya kuonesha kwamba katika dunia hii waweza kuishi fi sabilillah na ukafikia daraja ambayo hata shahidi hajaifikia, lakini si kwa kutamani.
Ni kwa kupitia mambo anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi tutaishi fi sabilillah? Suala fupi, ikiwa waweza kutufikisha sisi katika daraja kubwa. Kabla ya kujibu suala hili, napenda tuulize suala lingine ambalo litatusaidia kupata jibu ya suala hili. Ni nini kinachomtofautisha Muislamu na asiyekuwa Muislamu? Kila mmoja atulize akili, alichukue suala hili na angalie majibu yatakayokuja. Malladhi yumayyizu almuslima an ghairi almuslim, au malladhi yaj'alu almuslima mukhtalifan an ghairi almuslim. Mmoja katika wanazuoni asema ukifuatilia majibu utayapata yagonga pembe tofauti. Kuna watu watakuja kutofautisha kwa upande wa ru'ya, yani itikadi. Watakwambia Muislamu ni ule ambaye kwamba yu'minu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, sio? Yani mtazamo wake kuhusu ulimwengu, itikadi zake, yaamini Mungu huko, aamini sifa za Mungu kwamba ni Qadir, ni Alim, ni Hakim, ni Basir, ni Samia. Hii ndio tunaita ru'ya kaunia. Mwingine atakwambia la, Muislamu kinachomtofautisha na isiyokuwa na Muislamu ni masala ya kithakafa na kiakhlaq. Yani atakuja na upande wa kithakafa, la Muislamu anavovaa, anavokula, yani adabu za Kiislamu. Mwingine atakuja na upande wa kiideology, na hii inategemea kila mtu misimamo yake. Kuna watu Uislamu kwao ni kutekeleza serikali ya Kiislamu, wale wanao tunataka khilafa. Hakuna Uislamu ulimwenguni mpaka kuwe na nini? Na serikali ya Kiislamu. Hao watu wa ideology. Atakuja atakwambia Waislamu ni wale ambao hupigana, wataka kusimamisha dola ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataka kusimamisha mfumo wa kisiasa wa Kiislamu, mfumo wa kiuchumi, benki za Kiislamu, sijui. Hawa ndio Waislamu. Sasa hizi pembe tatu sitaki kusema ziko makosa. Sawa, pembe inaolenga itikadi, inaomwangalia itikadi za mtu ndio zinaomtofautisha na mtu mwingine, ni sawa kiasi fulani. Au inaomwangalia ideology ya mtu ya kimaisha na ya kimifumo inaomtofautisha na mtu mwingine, ni sawa pia. Au inaomwangalia suluki na utamaduni na nyenendo zake katika kutekeleza kwake, uvaa kanzu, uvaa kofia, uvaa ziemba, sijui uvaa nini, ni sawa pia. Lakini yote haya hayalengi kiini cha kihakika kinachomtofautisha Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Haya ni matokeo. Mmoja katika wanazuoni asema illa anna jamia hadhihi al-ikhtilafat dhahiriya natijatun an ikhtilafatin jadriya. Hizi ni ikhtilafu tu za kawaida, zarudi kwenye ikhtilafu ya kimsingi. Na hapa ndipo napenda mutulie sana, muone kwa nini watu waamini Mungu lakini maisha yao hayawi maisha fi sabilillah, au kama Mwenyezi Mungu alivyoyaita hayatan tayyiba, wa nu'minu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Au kwa nini watu leo wapigana sana, wataka mifumo ya Kiislamu, wataka dola ya Kiislamu, lakini yeye mwenyewe hajawa Muislamu? Na pamoja kwamba yuwatetea na pengine uko tayari hata kutawanya damu ili kusimamishwe dola ya Kiislamu. Kifungu cha kimsingi tunataka tuielewe, kuamini ni nusu ya ndia ya kuwa Muislamu, sio ndia kamili. Na mkitaka ushahidi, nendani katika Suratu Yunus aya 31 na 32.
Msikilize Mwenyezi Mungu azungumza wasokuwa Waislamu, azungumza nao kwa kuwauliza maswali na majibu. Amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul ya Muhammad, waambie hao nani hawa wanaokupinga, hawa wasotaka Uislamu, man yarzuqukum minas samai wal ard, yani ni nani razik, anaeta mvua ni nani, anaeta chakula ni nani? Waulize tena, amman yamliku samaa wal absar, ni nani alowapa nyinyi, khaliq yani alowapa masikio yakafanya kazi na mato yakafanya kazi, mani sani, mani razik. Au waulize, wa man yukhriju alhayya min almayyiti wa yukhriju almayyita min alhayy, ni nani anayefisha na ni nani anayehuisha? Waulize tena maswali, angalia, wa man yudabbiru al-amra, ni nani anayepekesha mambo ulimwenguni mkaona upepo, mivua, nini, ni nani? Hizi asila siwezi kusimama nazo, lakini kila suala yalenga upande katika utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, watanena nini? Fasayaquluna Allah, watajibu ni nani? Ni Allah. Watakao kujibu ni nani? Wanaompinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watanena Allah ndiye aliumba, Allah ndiye anaoteremsha mvua, Allah ndio sijui anayefanya kadhaa, ndiye anaiua, ndio kadhaa. Yatosha mpaka hapo? Mwenyezi Mungu awaambia haitoshi. Fadhali afala faqul, waambie hivyo sasa, afala tattaqun, hamuibadilishi imani hiyo ikawa ndio maisha yenu kupitia takwa. Kwa hivyo masala ya kuwa na imani peke yake, mimi naamini Mungu, naamini mitume, naamini zitabu, ni kitu kizuri, lakini sio kinachobadilisha maisha ya Muislamu, sio kinachomtofautisha Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Ni kitu gani kitakao kumtofautisha? At-taqwa. Taqwa kwa maana gani? Al-iltizamu bil-aqida, kuwa na commitment na yale uliyoyaamini. Commitment nao waweza kuwa waamini. Leo kuna nadharia nyingi za kielimu watu waziamini, nadharia za kimatibabu, nadharia za kiidara, nadharia za kiuongozi. Mfano leo katika jamii yetu kila mtu hulaumu, kila mtu hunena, sisi bwana hatutagui, watu hawatagui. Kwa hivyo twaamini kwamba kutagua viongozi bora ni muhimu. Twaamini kutouza kura zetu ni muhimu. Twaamini kwamba matatizo yetu lazima tujitengeneze kiuongozi ni muhimu. Lakini ikifika siku ya utekelezaji, tatizo haliko kwenye kuamini. Tatizo liko kwenye commitment yako, iltizamu yako wakati wa kutekeleza na yale uliyoyaamini. Hapo ndipo kunakuwa, na ndio utakuta wanaoamini uongozi ni muhimu na wasoamini uongozi ni muhimu. Ikiwa siku ile ya kutagua viongozi wote watakwenda kutekeleza kwa mfumo mmoja, hawana tofauti matokeo yao. Sina, lakini mimi nilikuwa naamini. Imani yako ibadilishi kitu, ikibaki ni imani. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambia, faqul ya Muhammad, waambie hao wanaamini kwamba Allahu yakhluq, yudabbir, yarzuq, lakini afala tattaqun, hamumuogopi Mwenyezi Mungu? Hapa ndipo kunakuwa na kiini cha Kiislamu. Kwa hivyo kuishi fi sabilillah ni kuyabadilisha maisha yako yote katika ndia ambayo anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndia anayoitaka Mwenyezi Mungu ni gani? Turudi tena katika Suratul Nahl aya ya 97. Mwenyezi Mungu atuambia, man amila salihan min dhakarin Au untha, yoyote atakayekuwa matendo yake, mwenendo wake ni mwema, sawa awe ni mwanamume au ni mwanamke, wa huwa mu'min, akiongezea imani. Sasa lakini imani peke yake haitoshi, lazima ifuatwe na amalun saleh. Basi Mwenyezi Mungu anena falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa yeye maisha mazuri, na hakuna maisha mazuri isipokuwa ni alhayatu fi sabilillah. Falanuhiyannahu hayatan tayyiba hapa duniani, wala najziyannahum, siku ya kiyama tutamlipa ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, kwa mazuri zaidi ya yale waliokuwa wakiyafanya. Na ndio Nabii Allah Ibrahim salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala nabiyina wa alihi akatuonesha barabara ya kuishi fi sabilillah. Na baadhi yetu kila tukifunga swala, imma kabla ya takbiratul ihram kwa wengine, ama baada ya takbiratul ihram ambayo ndio ibada ya kimsingi, twayarudia maneno haya ya Nabii Allah Ibrahim. Na nafikiri sote tumeyahifadhi, lakini ni maneno mazito lau twayaelewa maana yake. Pale unaponena inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sio almaut peke yake fi sabilillah. Nabii Allah Ibrahim atufundisha fi sabilillah ziko mara mbili, mahyaya yani alhayatu fi sabilillah, wa mamati wal mautu fi sabilillah. Qul inna salati, nena kwamba hii sala yangu, hakika hii sala yangu, wa nusuki, na ibada zangu nyingine zote, si swala tu, saumu, haji, zaka, sadaka, kila ibada unayofanya, wa mahyaya, na maisha yangu, uhai wangu, wa mamati, na kifo changu, kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, nataka yawe yote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kumshirikishi yoyote katika hilo. Chochote unachokifanya wakifanya ni kwa ajili fi sabilillah, usiingize ndani yake mtu mwingine au jambo lingine lolote, na umalize wa ana awwalul muslimin. Nabii Ibrahim asema na mimi ndio wa kwanza katika wale waliosalim amri yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapoweza kutengeneza maisha yako katika msingi huu, ndugu yangu, mambo mingi utayafasiri kwa mujibu wa msingi huu. Kisha kumpa Mwenyezi Mungu maisha yako, ukaishi kwamba mimi ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, watu wapende wasipende, waridhike wasiridhike, wafurahi wasifurahi, ana la yaani, mimi hainihusu, mimi inanihusu huyu ambaye nimempa maisha yangu, ameridhika ama. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardatillah. Bas, na chochote kinachokuja hakikutatizi. Unapoishi katika hali hii, ukipata mazuri, maisha yakakutendekea, mambo yakakufungukia, kazi zikakuendea uzuri, afya mzuri, huwezi kutaka mbali, bali utainua mikono umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu maisha yako ni fi sabili. Kinyume chake, utakapokupata matatizo, misukosuko, majanga hayakuangushi, utainua mikono unene, nimesubiri, alhamdulillah. Na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia, ajaban li amri lmu'min inna amrahu kullahu khair. Ajabu mambo ya Muislamu mu'min, mambo yake yote yako na khair. Akipatwa na raha uko kwenye kheri, akipatwa na shida uko kwenye kheri. Kivipi ya Rasulullah? Asema in asabathu sarrau shakara fakana khairan lahu, Wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lahu, akipata mazuri hushukuru ikawa ni khair kwake, akipata ya kumuudhi akasubiri ikawa ni khair kwake. Kwa hivyo wewe hutoki timing kwenye maisha, sio yale ambao waenda kwa mudi. Mungu atusamehe na mapungufu yetu, wengi tuko namna hii. Sikia bwana, leo hatukuona msikitini, kwamba inuka matafashi ustadhi bwana, mambo ya maisha siku hiyo. Maanake kwa sababu wewe umepata matafashi umeuondosha msikiti. Kuna watu mpaka wawe na furaha ndio huya kwenye ibada, akiwa na misukosuko haonekani kwenye ibada. Kuna na wengine tofauti, mbona huonekani siku hizi bwana? Wallahi niko busy sana, unajua siku hizi bwana biashara imekuwa nyingi, yani mambo yamwendea uzuri, Mwenyezi Mungu amemweka kando kidogo. Hakui na ile kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa mudi, la, kumwabudu Mwenyezi Mungu katika misingi yako ya ile uliojiwekea. Katika faida za kuishi fi sabilillah, wajenga mahusiano yako na watu kwa msingi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukipenda wapenda kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka upende. Ukitukia watukia kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka utukie. An tuhibba lillah wa takraha au watabghudha lillah. Wakati unaposema mimi na fulani hatuelewani, mimi simpendi fulani, kiulizwa suala, kwa nini humpendi? Nyingi zitakuja kwetu ni hisabu za kibinafsi. Tulikosana mahala fulani, alinikosea mahala fulani, lakini katika masala ya hisabu za Mwenyezi Mungu hakuna. Na ndio twajikuta leo twachangia munkar, hata kama hatuufanyi munkar, tutakwenda kupewa share yetu. Katika hatari moja ya munkar, sio tu watakaokuadhibiwa ni wale wanaofanya, hata kama ni watu 10 katika jamii ya maelfu. Inategemea ni wangapi wanashangilia na wanaridhika. Arradhi bifi'li qaumin fahuwa minhum, anairidhika na matendo ya watu, yeye ni mmoja wao, yeye ni mmoja wao. Na niliwaambia juma lililopita, stage za amru bil maarufi ni kufikia mpaka ya hisia. Falyughayyirhu biyadihi, kwanza kwa mkono, ukishindwa badilisha kwa nini? Kwa ulimi. Ukishindwa jenga hisia zako kwa mujibu wa maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Utukie mambo maovu na waovu, upende mambo mema na wenyewe. Fabiqalbi, tutakwenda kuhesabiwa hisia zetu. Na ndiyo hadithi kadha wa kadha zatwambia, man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa manaa lillah faqad istakmala al-iman. Atakayekuwa akipenda apenda kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, akitukia atukia kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, akitoa yuwatoa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, akizilia kutoa azilia kwa sababu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Basi huyo ndiye mtu alokamilisha imani yake. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba mzunguko wa mahusiano yetu ya kijamii katika kupendana na katika kutukiana na katika kupeana na katika kuzililiana, yote yataka yajengwe kwenye msingi Mungu uko wapi, ambao ni kitu si kidogo. Katika matunda ya haya ya kuishi fi sabilillah ni kutembea na hamu ya watu pia wanaoishi fi sabilillah, yani ni kuondosha ubinafsi. Kuna watu alhamdulillah wamejitahidi katika maisha yao ya kibinafsi ya kujenga Uislamu wao barabara, katika kumtii Mwenyezi Mungu, katika kumwasi Mwenyezi Mungu, katika kupanga mambo yao, lakini katika mambo ya umma hana mchango wowote wala hana hisia zozote.
Kwa mujibu wa Kiislamu, ikiwa maisha tunataka kuyasema ni fi sabilillah, yakikosa mchango huu huwa yana upungufu. Kwa nafsi ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume atuambia hivi: man asbaha wa lam yahtamma bi umuri almuslimina falaysa minna, yoyote atakayekuwa hana hamu, yani hisia zake haimkeri, haimtii dhiki, hataki kujua hali ya Waislamu inavyoendelea, sawa katika jamii yake au katika ulimwengu au katika nchi, basi Uislamu wake una kasoro. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia Uislamu wake una nini? Una kasoro. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuko hapa tuishi kama umma, sio tuishi kama mtu binafsi. Na pia napenda kuwatanabahisha tena kama nilivyowatanabahisha, siku ya Kiyama hatutahesabiwa tu kuhusu matendo yetu, tutahesabiwa kuhusu fikra zetu, tutahesabiwa kuhusu hisia zetu. Isitoshe, kuna na hesabu nyingine, kuna hesabu ya infiradi, individual. Umeswali ukuswali, umefunga ukufunga, umetoa zaka, umekwenda haji, hii ni mambo personal. Kuna na hesabu ya jamii kwa pamoja kama jamii, na hizi ndizo zile tunaziita katika fiqhi furudhul kifaya. Mfano leo kumekufa Muislamu, hakuoshwa, hakuswaliwa, ataulizwa nani? Individual? Mashehe? Umma wote utapata madhambi, kwa sababu masulia ya kumuosha maiti wa Kiislamu, kumkafini na kumzika ni masulia ya nani? Ya umma, si ya mtu. Kwa hivyo kuna hisabu siku ya Kiyama kama umma, kila mmoja ameteza dauri gani katika mambo ya kijumla ya kijamii, na kila mmoja kwa kadiri yake. Haitoshi kwamba swala zako zimekuwa sawa, saumu zimekuwa sawa, kwamba hisabu imekwisha tutapita. La, lazima sema yoma tutaleta kila umma. Baada ya kuhesabu watu, kutakusanywa kila jamii. Sasa nyinyi kama jamii yenu, mathalan leo nikitaka kuambia furudhul kifaya, sisi huzipeka kwenye kuswalia maiti peke yake. Furudhul kifaya ni nyingi. Moja katika furudhul kifaya, jamii ikiwa haina wataalamu muhimu wanaoendesha mambo ya jamii ile, watapata madhambi, watapata madhambi. Na ni lazima hata banki ya Kiislamu ifunguliwe ikiwa kutahitajika kutengenezwa watu wa aina ile. Leo kama watu wanenavyo mashehe wengi, twalea wanawake wetu, ndugu zetu, wake zetu, binti zetu kwa stara ndani ya nyumba. Siku akiwa na matatizo ya maradhi ya kike atakwenda kufungua uchi wake mbele ya nani? Kuna maradhi ya wanawake, na katika process ya kutibu maradhi yale lazima afunguliwe tupu yake, aangalie nani anayekwenda kuwafungua, ima ajnabi mwanamume au watu ambao kwamba hata si utamaduni wetu. Ninyi mwafikiri yale yapita tu, nani madhambi yale atayatukua nani? Siku ya Kiyama yale madhambi ya uchi wa ukhti zetu na nini ya kwenda kuonekana, manil mas'ul, Mungu atamuuliza nani? Gavana? Mbunge? Unajua tuna yale majawabu yetu ya kutupa majukumu bwana. Viongozi hao. Kila mmoja ana hesabu yake. Tulichangia vipi kuhakikisha tumetengeneza madaktari watoto wetu wanawake wame specialize katika mambo ya wanawake ambao kesho watakwenda kutibu wanawake wetu, na mifano kadha wa kadha. Walimu leo watu waona ni jambo la kawaida tu Mtoto kutoka miaka 3, 4 mpaka amefika miaka 15 alelewa katika mikono ambayo tuna tofauti, hatutaki kubaguana, tuna tofauti za kidini, culture, values. Si masala tu ya kuingiza information kwenye kichwa kwamba 1 + 1 ni 2. Wewe wafikiri kuna mambo madogo madogo wewe wayadharau yapita. Imeanguka kalamu, bismillah. Ile kwa mtoto ina athari kubwa akisikia kutoka kwa mtu anaitwa nani? Mwalimu. Amesikia jambo la kutisha, a'udhu billah. Leo ndio tumepata vijana, oh my God, sio gosh, wengine waifupisha, sio? Sikia mtu amekutilia gosh, gosh ya nani? Umeipata wapi wewe? Sasa haya ni mambo madogo madogo tumenawaambia, zile mila, na kila mtu hakuna hatia akili. Tumejiandaa kiasi gani kutengeneza walimu ambao watalelea watoto wetu? Ni katika fardhu kifaya. Na huu ni muhadhara wataka siku zake mbali kuzieleza fardhu kifaya katika jamii, katika kila sekta ya utaalamu. Hata madereva ni katika fardhu kifaya, hata manahuza wa maboti na nini katika fardhu kifaya, hata mahamali katika jamii yetu katika fardhu kifaya. Hivyo kuna hisabu kesho. Nani haya yataka mtu anaishi hamu ya mambo haya, yakafuatiliwa, yakawekewa mikakati, yakapangwa wakadhalika. Ndugu zangu wapendwa, moja katika kadhia ni wakati kunapokuwa na matatizo kama leo ndugu zetu Falastini wanapoteseka, wanapoonewa, wanaponyanyaswa, wanapodhulumiwa, hata kama hatuna la kufanya, hatuwezi kufika, hatuna cha kupeka, lakini alal aqal uishi katika hisia ya kwamba wakereka na yale wanayofanyia, wahuzunika na yale wanayofanyiwa. Alal aqal hii yaweza kukutoa kesho katika masulia, kwa sababu Baitul Maqdis kukombolewa ni msikiti wa tatu mtakatifu, ni jukumu la Waislamu, fardhu kifaya. Mafalastino wameketi mbele, ahlan wa sahlan, kama maiti wamekwenda watu 10 wamemzika, lakini wale waliojitolea ni lazima tuishi katika hisia ya wao, kuwaombea dua. Tunapowaombea dua haimaanishi kwamba sasa tumeomba kutoka hapo mpaka hiyo miezi 7 hakutatuki hapo. La, sisi hatuombi dua kutatuke. Sisi tuomba dua kwanza kujiambia nafsi zetu twahusika. So kila ukisikia ile dua Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine, ya kukumbusha tuna ndugu zetu, tuna jukumu letu, tuna kadhaa, ya kubakisha hisia za changamka. Nikimalizia khutba, ni haya yaliyoko majanga yaliyoko katika mii yetu ni maradhi, na tumenena mara nyingi na tumepiga mayowe mara nyingi. Ni maradhi alokuwemo na asokuwemo, tuko kwenye maradhi, kwa sababu athari za mambo haya zatuumiza sote. Kama masala ya ukimwi ni janga, si watu wote waliopatikana na maradhi haya, Mwenyezi Mungu atulinde, ni watu kidogo, lakini athari zake zimeathiri ulimwengu, zimeata vijana mayatima, zimeata wanawake wajane, hawana mbele hawana nyuma, na wao hawana maradhi, hawakuhusika kwenye makosa yaliyofanywa kupatikana yale maradhi, lakini wamekuwa ni waathiri. Na hivi hivi ndivyo drugs zinavyoangamiza umati wetu, jamii yetu. Wale waliohusika waangamia na wasiohusika waangamia, kwa sababu sisi tukipoteza kijana mmoja katika jamii yetu tumepoteza memba muhimu. Ni kama kuteza na timu haitimu. Watu watakaoangalia mambo kwa mtazamo huu, si mikao hii ya Manchester na Arsenal.
Shida kila kukitokea tatizo hapa hupigwa mikao. Badala tukae pamoja tufikirie tutafanyaje mambo haya. Na mara nyingine mwana wewe akiwa mgonjwa akikataa kupigwa sindano wafanya nini? Wamshika, wamfunga ili afanye nini? Apigwe sindano, kwa sababu ile sindano si kumtukia wewe, ina utungu, lakini yafanya nini? Ndio dawa yake, ndio yaweza kumuokoa. Hatutaki lugha za kejeli. Naona fulani shikwa, fulani, kwa sababu akishikwa sisi haituongezei kitu, ni upungufu kwetu. Akiwatwa haituongezei kitu, ni upungufu kwetu. Suala kabla ya kuzungumza sisi ameshikwa, amewatwa, watawatwa, watafanywa kadhaa, sisi tuliteza dauri gani? Au matukano au haya watindiki haya yanayoendelea kwetu, sisi kama umma tuliteza dauri gani kuhami jamii yetu na mambo kama haya, kuwahami vijana zetu? Ukizunguka upande mwingine leo ufisadi yale Mwenyezi Mungu alinena, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, washambuliwa kila upande. Kija ukiangalia leo haya mambo ya LGBTQ, huyu naye ni mlulu mpya kwa nguo sampuli nyingine, na walengwa ni vijana wadogo. Wazazi muhimu sana, kila baada ya muda msichoke, msione kwamba mmemwambia sana. Keti na vijana zenu muwaeleze haya mambo kwamba kuna kadha kadha nde kuendelea. Chunga, kwa sababu kuwafungia vijana ndani ya majumba hatuwezi. Na hatari sasa hivi haya si kama yale watu wengi huona ni kama yale masala ya nyuma ya harakati za kupambana na ushoga. Haya sampuli mbali, approach yake ni sampuli mbali. Yale yalikuwa ni mambo ya huku huku tini, fulani ni basha, fulani ni shoga, fulani kwisha. Haya ni mambo yana umbrella kubwa za kimataifa na yaja kwa sura mbalimbali. NGOs hizi mimi nawatahadharisha sana, na siku hizi vijana wapenda sana, sijui tuunde grupu, sijui tufanye kadhaa, wanakuja kwa milango hiyo kuempower youth, kuempower sijui women, sijui kufanya kadhaa. Mutaekewa ajenda kusema ule ukweli, hata mimi ukiniachia atahudhuria kwenye semina mtoe na muhadhara, ajenda mzuri mzuri, vipi tutawafanya vijana zetu wafanye kazi, vipi tutawafundisha skills za kiuchumi za nini, but ndani ni asali imepatikwa nini? Many donors ni watu si wasafi, si wasafi. Haya pia ni maradhi tunataka tuyaangalie na tufungueni macho, yatakuwa kulipuka ghafla, uone kwamba mambo yamefanya nini, yamekwisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kumuomba kwa kwanza, yeye awalinde vijana zetu, awape tanabuhi na majanga haya ya mihadarati, ya mambo ya uchafu na kila aina.